Esther, Frateli, wageni ambao tumejumuika naye kama Esther, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei kutoka parokia mpaka vigango mpaka jumuiya, wanakipaimara wote, wazazi na wengine wote, wanakwaya, vyama vya kitume ambavyo vimetajwa hapa, vyote kabisa. Kristo Waswahili wanasema wakati ukuta ukigombana nao utaumia mwenyewe. Kwa kweli muda unazidi kwenda na watu hawajala tangu asubuhi. Tungependa kuaga kwenda, lakini yafuatayo ni yaseme. Moja, mimi nawashukuru ninyi sana kwa yote mlioyatenda kufanikisha ziara hii mpaka hapa tulipofika katika kigango chenu. Hongereni sana. Najua mmejikusanya hapa na pale ili kuhakikisha kweli mambo yote tunayafanya na mpaka tunafikia wakati huu tukiwa pamoja nanyi. Asanteni sana kwa zawadi yenu ya muda. Tangu asubuhi mmekuwa mkitusubiri na mpaka nyakati hizi bado tuko pamoja. Asanteni sana. Mungu awarudishie mara mia katika huo wema na ukarimu mliofanya. La pili, tumeshaongea mengi na nimesisitiza mengi tangu huko nilikokuwa napita juu ya mambo ya imani. Tujitahidi sana katika mambo ya imani, na hata hapa nimesisitiza tena juu ya upokeaji wa masakramenti katika kanisa. Tujitahidi tunapofanya jitihada ya kujenga majengo, twende sambamba na ujenzi wa imani. Vinginevyo hayo makanisa yetu yatakosa watu wa kuja kusali, yatakuwa kama ya Ulaya. Naomba tujitahidi sana, tujitahidi kusikia na tujitahidi katika utoaji. Niseme wazi kuwa katika swala la utoaji bado tuna shida kidogo. Mimi nimeangalia hapo, naona mtu anatoa kisabuni, kichumvi na nini. Hiyo kweli ndio shukrani yako ya Mungu ya mwaka mzima? Mtamuua huyu paroko. Kweli sisi tunakuja mara moja tunaondoka. Ningeomba swala la sadaka na haya majitoleo mengine mbadilike kidogo. Kama huna hela, ni bora ukatoa kitu kinakuwa kina thamani kubwa zaidi kuliko hivyo. Kuwa mbuga yetu tulete mabadiliko mapya. Kule mjini sio kwamba watu wanatoa eti wanazo, ila kwa sababu wana moyo wa kutoa. Kuwa hata sisi tungekuwa na moyo wa kutoa, leo tusingetoa sadaka hata kidogo. Tungeleta mahindi, tungeleta maharage, tungeleta vile vitu ambavyo sisi tumevivuna wenyewe. Tungeweza kuvipokea hivyo, vingeweza kutusaidia sana. Na kwa kweli bado tunapata shida katika jambo hilo. Kwa hiyo ninawaomba na kuwasisitiza kwa kila siku mkimletea tu huyu baba paroko kule vipaji sabuni, hivi ni mchafu sana na vipi? Wakati mwingine vipaji ulizeni kuwa anataka nini. Yaani kipaji kiwe na maana, kwa sababu sadaka unayopeleka imsaidie mtu. Sasa sadaka unayopeleka anarundika tu store, amerundika tu masabuni yale, yatamsaidiaje yeye na nyie? Si dharau, lakini nawaomba kuwa tubadilike, tutoke katika hali hiyo. Unajua tunaposhika kipaji au sadaka tunachukua kitu ambacho hakifai. Si kweli. Mungu afurahishwi na sadaka za mtindo huo. Angalieni sadaka ya yule mjane aliyetoa senti 2, alitoa senti 2 tu, lakini ndizo alizokuwa nazo. Kama kweli sadaka zetu ni hizi ndizo tulizokuwa nazo, sawa. Lakini kama tunachagua kutoka katika zile ndogo au kubwa, tunatoa ndogo tunaacha kubwa, si sawa. Mimi naomba niwafundishe ndugu zangu ili tuelewe namna ya utoaji. Yule mjane alisifiwa na Yesu kuliko wale watu wengine waliotoa zaidi. Mnakumbuka kwenye Biblia. Lakini kulikuwa kuna mtoto mmoja alikuwa na mikate mitano na samaki wawili, aliitoa kwa moyo yote watu wale. Badala yake jioni akarudi nyumbani na vikapu 12 vimejaa mikate. Huo ni ukarimu. Mkumbuke hata yule mjane wa Sarepta katika kitabu cha Wafalme aliyemwandalia Elia chakula, nabii Elia chakula, na akamwambia hivi kuwa mimi ninacho kidogo tu cha kwangu mimi na mwanangu. Elia akasema niandalie mimi. Akamwandalia kweli. Alipoenda pale akakuta kapu limejaa unga na chupa ya mafuta imejaa. Miaka mitatu wanakula bila chakula kuisha.
Kwa tumuombe Mungu jamani, Mungu tunaweza tukamuona katika swala la utoaji. Tusitoe sadaka ambazo kwa kweli zinamuudhi au sisi wenyewe zimekosa thamani ndio tunazitoa. Tukitoa shilingi 50 unanunua nini leo? Shilingi 50. Nyewe wenyewe mseme shilingi 50 unanunua nini leo? Leo zipo hapa 50. Kwa kweli tuangalie vizuri katika jambo hilo la swala la kutoa. Nasema kuwa katika mazingira huku inawezekana ni ngumu sana kupata pesa, ni ngumu, lakini mazao tuna uwezo wa kuwa nayo. Na ninyi huku ukanda wa huku mmepata zaidi mwaka huu kuliko sehemu zingine zote huko. Mngetoa mazao badala ya vitu vingine. Mimi naomba sana niwaachie ujumbe huo. Mngetoa mazao, basi haya mazao yatathamanishwa kwa pesa, yataleta tija kidogo. Kuliko kumtolea kweli, unamtolea mtu shilingi 100, 200. Kweli jamani, tumefikia hatua hiyo kweli? Yaani ni masikini kiasi hicho kweli sisi? Kama ndivyo tulivyo ni sawa, lakini kama tunachukua kile ambacho ni kidogo, hapana, hicho hakifai mbele ya Mwenyezi Mungu. Nawaomba sana sana sana, tukitaka kupata neema na baraka kwa Mungu tuwe watoaji. Wenzetu mjini wanafanikiwa sana kwa sababu wanatoa, lakini ukiangalia mfano mwingine, hata wazungu wanakusanya kule hela wanaleta huku, wanatupatia sisi huku, wao wanazidi kutajirika kule. Sisi ambao tunapokea, tulikuwa tunapokea mitumba na nini, hali yetu ikoje sasa hivi? Lakini wenzetu walikuwa wanatoa kule, wanazileta huku, sisi huku ndio tunafanya kazi, tunafanya nini, lakini hali zetu zinazidi kuwa nyuma kwa sababu hatujajifunza moyo wa utoaji. Naomba tujitahidi sana katika moyo wa utoaji. Hapo tumeelewana? Msije mkanisema nimekuja kuwasema hapa, nataka nimekuja kuwafundisha. Tatizo ni kwamba hatujui. Hatujui. Na kama mtu hajui, akifundishwa akiendelea kufanya hivyo hivyo, sasa huyo hapana, huyo ni mkorofi tu. Mungu atende naye. Sababu Biblia inatuambia hivi kuwa Bwana mwenzako akikukosea muite wewe na yeye mshauriane mmalizane. Akishindwa muite wawili au watatu. Na wale wakishindwa lije kanisa liseme. Sasa kanisa mimi nimekuja nimesema. Sasa kama hamjanisikia mimi, basi Mungu atende kazi na nyie. Mimi sasa nimemaliza sehemu yangu. Sawa eh? Mmenielewa? Mimi nimemaliza sehemu yangu, nimewaambia kuwa kama mnataka kubadilika tufanye hivyo ili tusaidie. La pili, tarehe 23 ni siku ya kusali na kufunga Wakristo wote. Ni siku ya kusali na kufunga. Tumeomba huo muda wa maalum kwa ajili ya kuombea haki na amani katika familia na katika taifa letu. Tupo katika wakati mgumu sana. Familia zetu zina shida, taifa letu lina shida. Kwa hiyo ili tuweze kuombea vizuri, lazima tusali na kufunga. Na msisitizo huu hatujawahi kuutoa kwa miaka mingi mno juu ya kusali na kufunga. Na ili muelewe kuwa wana Uleling'ombe na vigango vingine vya jirani vyote kuwa tuna tatizo katika familia zetu na katika nchi yetu. Kwa hiyo ili kutatua tatizo hili ni lazima tuingie katika lile walilofanya watu wa Ninawi. Ninawi walifanyaje? Watu wa Ninawi walifanya nini jamani? Biblia msomi huko mnazo? Watu wa Ninawi walisali na kufunga. Mungu akageuza ile adhabu ambayo ilikuwa awaadhibu watu wa Ninawi. Alikuwa anataka kuuteketeza mji wote wa Ninawi. Lakini kwa sababu walisali na kufunga, Mungu akasema hawa watu wamenisikia, akageuka. Na waomba ninyi kuwa hali yetu ya familia na taifa si nzuri, tusali na kufunga siku hiyo. Watu wa Ninawi walifunga mpaka na wanyama, siku hiyo hawakula. Waliwafungisha mpaka wanyama hawakula. Wao wenyewe hawakula wala hawakunywa, na wakavaa nguo za magunia. Leo sisi tunasema kwa Jumamosi tarehe 23 mvae nguo zenu tu vizuri. Msije mkaenda mkaanza kuvaa za magunia huko, tutawashangaa. Ila msali na kufunga. Mmenielewa eh? Nyie wana kipaimara, msali na kufunga. Alafu ukimbilie chakula siku hiyo. Usali na kufunga.
Sali vizuri kabisa. Wale watakaoweza kwenda parokiani, kuna utaratibu utakuwepo kule. Utaanza saa 2 asubuhi kule parokiani na itaisha funga hiyo inaanza saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi na tunamaliza saa 2 siku ya Jumapili. Wale watakaoweza kwenda parokiani watakuta kule kuna ibada mbalimbali, vikundi mbalimbali vinaandaliwa. Yesu wa Ekaristi atakuwepo masaa yote. Tunaenda kuonana naye na kumlilia juu ya taifa letu. Na waomba sana msiache jambo hilo. Sawa wapendwa? Mengine mengi tumeshaongea na ninyi na nimeongea na mengine tutaendelea kutoa maagizo kule parokiani kesho tutakapokuwa tunamalizia ziara yetu, lakini ya msingi yote ni haya. Mmeomba iwe parokia hapa, si ndivyo? Sasa cha kwanza ambacho kinaangaliwa sana katika hayo mambo, yani kufika hatua tunaitangaza sehemu kuwa ni parokia teule, tumejiridhisha juu ya jambo lao ya kumlisha padri. Kwa kweli kumlisha padri ni kazi ngumu. Sasa hapa tukianzisha hapa, padri anakuja mara moja. Mimi askofu nimekuja mara moja hivi hapa. Askofu mara ya mwisho alikuja lini? Alikuja 2014. Mpaka sasa hivi ni miaka 11 iliyopita. Nimekuja mimi, mmeona sadaka hizi zilizotolewa hapa. Paroko padri tukimleta hapa sio atakufa jamani. Sasa mimi kazi moja ninayowapatieni kwanza, watu wa Ng'ombe, badilisheni taratibu zenu za sadaka na vipaji. Tukijiridhisha kuwa mna uwezo wa kumtunza nyewe padri, hilo la kwanza. La pili, mkamilishe ile nyumba. Ile nyumba ikamilike. Ikikamilika hiyo nyumba, tunajiridhisha kuwa mna uwezo wa kumtunza padri sasa bila kutegemea sehemu nyingine. Maana huko vigangoni huko usiseme kwa tukikusanya na vigangoni, ninyi hapa hapa pale mbuga inabidi wale wajizatiti pale kuwa padri ale anywe na masista wale wanywe kwa muda wa wiki zima, mwezi mzima, mwaka mzima. Ndio hapo tunaweza tukafungua. Hatuwezi kufungua nyumba hapa, kufungua parokia, alafu tena tukaenda kuanza kuhangaika kuomba misaada kutoka kwa wazungu, na wazungu sasa hivi wamekufa wote, hawapo. Hiyo hatuwezi. Kwa hiyo kwanza mbadilike ninyi wenyewe. Ombi lenu la kutaka hapa iwe parokia liendane na mabadiliko yenu mtakayoanza kuyafanya hapa katika matoleo yenu na sadaka zenu na fungu lenu la 10. Sawa? La pili, hilo mnalofanya la kuongeza maeneo ni zuri kweli, na mlifanye vizuri na kisheria kwa utaratibu mzuri. Maeneo mlioyapata muyamiliki kisheria, hata kama kwa njia ile ya hati za kimila, lakini muwe nazo. Huko mbele tutakuwa tuna mahangaiko makubwa. Lakini kama mna hamu na haja ya kuwa parokia, hizo eka 5 ni nini hizo? Ni za kujenga chekechea, uwanja wa mchezo na nyumba za watawa, chuo kimoja na nini, zimekwisha zote. Tafuteni eneo kubwa la kutosha zuri, mlimiliki. Kabla mjaanza kufanya chochote huku, mtakuwa mnalilima na mnapata kipato kwa ajili ya kigango chenu. Kwa hiyo hayo jitahidini sana. Sio kama mmenielewa. Mmenielewa vizuri? Sasa mkikamilisha, mkienda, tukiona mnaenda vizuri katika hayo, sasa mtu anaweza akafikiria kuwa hapa tufanye nini. Lakini sasa hapo bado jamani, kweli sadaka hivi Jumapili mnapataga shilingi ngapi hapa? Semeni tu nyewe, mnapataga shilingi ngapi sadaka Jumapili? Shilingi 60,000. Haya, wengine wameguna huko. Katekista tusaidie hapa. Sema ukweli tu.
Yaani wamejitahidi kama wamejitahidi ni 50,000, lakini hasa inakwenda kwenye 40 na 30.
40 na 30. Sasa hiyo 40 na 30, huyu baba kwanza anateseka sana, anatumia pikipiki. Hiyo inaisha tu. Hivi bodaboda kutoka hapa kwenda Mbuga shilingi ngapi? Kwenda na kurudi. 30,000. Kwenda na kurudi 30,000. Nyewe mmetoa 40. Anabakia na shilingi 10,000. Ananunua pipi zimeisha.
Hajanunua divai, hajanunua usia, hajafanya kitu chochote. Ndio maana anasema jamani, tubadilike katika hilo. Si ndio jamani? Yaani mimi siwasemi, tuangalie uhalisia wa maisha sasa hivi. Sawa jamani, eh? Tujitahidi sana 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 sana. Na nashukuru kuwa mnapiga hatua sana. Na hata katibu ameeleza kuwa ninyi ni kati ya vigango ambavyo mnatoa sapoti kubwa sana katika parokia. Lakini kama mwendo huu ndio sapoti kubwa katika parokia, basi mbuga pia hali yake ni ngumu mno. Hebu baba tuambie, umepeleka fungu la 10 shilingi ngapi mwaka jana kule?
2,200,000.
Haya, fungu la 10 ametoa 2,200,000 la parokia nzima na vigango vyote. Unakumbuka parokia nani imetoa fungu la 10 shilingi ngapi?
Ya Ipomoa.
Kindege.
Kindege ametoa 100,
Bwana wewe.
200, 200.
Wametoa 250,000,000 fungu la 10. Nkungu 250,000,000. Yaani parokia ambazo ilikuwa parokia kilikuwa ni kigango ambacho kikapandishwa hadhi haraka haraka kikawa parokia na baadaye imekuwa nani? Iyumbu. Walitoa milioni 99. Kasoro moja tu kupata milioni 100. Kikapandishwa hadhi haraka haraka kikawa parokia teule na sasa hivi parokia kabisa. Imefika huko. Kigango kingine cha Peter Claver chenyewe ni kigango mpaka sasa hivi kilitoa milioni 60 mwaka jana, kikapandishwa hadhi siku hiyo hiyo kikawa parokia teule, na sasa hivi tarehe mwezi wa 9 kinakuwa parokia kamili. Sasa tutasema hivi kuwa huko ni mjini, wenzetu wanazo. Si kweli. Wale wana pesa, ninyi mna mazao. Ndio maana anasema nyie tuone na nyie mazao hivyo hivyo. Hapa fungu la 10 hapa fungu la 10 hapa Uleling'ombe hapa. Tukipata chini ya gunia 50, nyie sio watoaji. Gunia 50 za mahindi, uchanganye mahindi, maharage, kama mna dengu na nini, mchanganye pamoja. Mtakuwa nyie sio watoaji. Kwa sababu mwaka huu nyie mmepata huku na familia ni zipo nyingi. Yaani sisemi kuwa nahitaji, ila nasema nawaambia ukweli huo. Sasa tukitaka tuende huko tujifananishe katika mbawa hizo. Jibu la Yesu litasema kwa swe tubaki tu na kigango chetu. Si ndio maana yake? Na mimi unajua mimi sioni aibu kusema kwa sababu mimi unajua Lumuma hapa sisi ni watu wale wale, si ndio eh? Ni watu wale wale sisi hapa. Sasa mimi nisikishindwa kuwasema nyinyi ndugu zangu, ni sawa sawa na Geoffrey hapa. Akisimama awachane, awachane tu. Asiwaache, awachane tu. Akija mwingine huyu katoka mbali huyu. Akija huyu ndo mnaweza kusema hivi kwa sasa unatusumbua wewe kwanza sijui wa wapi na nini. Mimi nawachana kwa sababu nyinyi ni wa kwangu nyinyi. Nyinyi ni dada zangu, kaka zangu, dada zangu, wajomba, kina shangazi, kina baba, kina mama ndio mko hapa. Sasa sioni aibu mimi kuambia ukweli. Jamani, tujitahidi kujitoa. Tukijitoa Mungu atatufungulia, tutaona neema na baraka tena. Sawa? Sasa hapo huyu anatumia nini? Pikipiki kuja hapa. Atakapotumia gari, sisi hii gari kutoka kule parokiani mpaka kuja huku na kurudi, mimi nafikiri itakuwa ukichanganya na uchakavu wake, kwa sababu hii gari mpaka imefika huku, tutakapofika Dodoma lazima tuiingize garage na lazima milioni 1 inakatika hapo. Lazima, kwa sababu kuna mabushi ya kutoa, kuna spring za kuweka sawa, kuna hayo ukiweka mafuta, ukiweka sijui nini, vitu vyote lazima milioni 1 itachomoka. Kuna kumwaga oili, kumwaga oili peke yake tu hiyo ni shilingi, ukimwaga oili zote ni shilingi 600,000 na kitu. Sasa hizi zingine zote hizi hapa, alafu ndio mtasema kuwa tunaondoka na kiasi gani? Mnanielewa jamani? Mimi naomba niwachane chane kidogo. Sawa, mnanielewa?
Wakati mwingine mkiona padri anaishia, askofu anaishia kule, anaondoka, anafikiria pia, lakini nitapata wapi cha kufanyia service hiki? Fungu la kumi haliji la kutosha, sadaka haiji ya kutosha, hiyo hiyo matoleo hamna, vipaji ndio hivyo. Ule ni ng'ombe tu. Nawashukuru sana jamani, mmetoa gunia tatu za mahindi, gunia tatu zenye thamani ya shilingi ngapi? Mimi ningeweza kusema hivi kwa zina thamani ya shilingi 300,000 zote hizo, gunia tatu kwa tatu za mahindi, maharagi 300,000 labda na nusu kuelekea 400,000 hivi, si ndio jamani? Nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa upendo huo. Lakini sasa nikirudi Dodoma lazima nifanye service ya milioni 1. Sasa mwaka mwingine mnaomba tena tufike huku. Tunakuja kweli, tunapenda kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kwanza na ni ya msingi sana, baada ya kuangalia haya mambo mengine. Lakini tukifanya hivyo mara mbili mara tatu, magari yote yatakufa. Ndivyo alivyokufa magari ya parokia yetu ya Mbuga hapa. Si yamekufa? Yameenda kule Dodoma, yamekufa. Yaani hata kule hayafanyi kazi. Ndio tunahangaika sasa tutafute magari ya kuleta Mbuga. Sasa gari likiletwa Mbuga tena, mambo yenyewe kama ni haya, gari hatuleti. Kama mbadiliki. Lazima tubadilike. Je, muwe na uwezo wa kulichangia gari? Na kwa kweli tukifika hatua kuwa tunaleta gari, paroko na kamati tendaji kaeni vizuri kuwa gari inapoenda ihudumiwe, vinginevyo tutaua magari. Hata tulete jipya lililotengenezwa leo kutoka Japan, kwa njia zetu hizi na mahangaiko haya, likishatoka huku lazima liende service. Lisipoenda service tunaua gari. Kwa muwe mnaelewa na mazingira mengine magumu yanayosababisha wakati mwingine wachungaji washindwe kuwafikia kwa wakati. Sawa? Ndiyo maana ombi lenu la kuwa na parokia hapa ni zuri. Hakutakuwa na sababu ya kupita pita hii milima yote. Akipita mara moja ameshafika hapa, anatulia hapa. Sasa atakula, atakunywa, atalala, atafanya service, atakutembelea hivi vigango jirani. Hilo sasa na waacheni kazi na ninyi mfanye, alafu tukutane wakati mwingine tena tujadili kuwa tumefikia wapi. Sawa? Ninyi mmefikia wapi kwa matendo yenu, tendo la utoaji? Mimi pia nimefikia wapi kufikiria jambo hilo la ninyi kuwa hapa walau parokia teule. Sawa wapendwa? Sawa. Haya. Kuna mtu amekasirika hapa? Ukikasirika nenda kanywe pombe tu iishe ukakae nyumbani. Sawa bwana? Ninawashukuru sana na ninawapenda kwa moyo wote. Mungu awabariki sana. Tuimbe kidogo.